So ndio miundombinu tulikuwa tunaitaka muda mrefu, sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu inakuwa sasa inakuja.
Yeah.
Yeah.
Kuna time ilikuwa kama vile ilionekana kama ni changamoto kwenye entertainment industry.
Yes. Yes.
Wasanii mlikuwa mnaenda sana kushoot music videos nje ya Bongo. Lakini hapa katikati video za Bongo kama yani kufanya Bongo imekuwa ni mchongo.
Kweli.
Na kuna time ilionekana kama kupata vitu ni changamoto sana, vile ambavyo vinakuwa vinatakiwa kwenye set, issue za vibali, na kuna time inaonekana msanii inabidi alipie sijui milioni 1 kupata vibali, na pia hata kupata iko kibali chenyewe ni haso kweli.
Yes. Kweli. Kweli.
Imekaa vipi? Hivyo vitu vimebadilika so far?
Unajua kiukweli mwanzo ni kwa kushuti Tanzania ni hapa ni mbilinge. Unajua mbilinge?
Mm.
Yaani inakuwa ni shida. Kweli ikapelekea hatua ya kwamba mtu mpaka kwa shuti South ndio vitu kirahisi. Na sisi ni baadhi ya miongoni sisi, na mimi sisi wasanii wako wengi sana. Na kila mtu anapata bahati ya kuzungumza na serikali. So tunashukuru katika awamu hii ya tano, sisi tulizungumza na sisi tulitoa mchango wetu wa kuzungumza kama tunapata tabu sana kwenye kushuti.
Mm.
Yaani unataka na kushuti sehemu unazungushwa sana. Mimi nafikiri ni vyema kwa sababu charges huwezi kuzikwepa. Hata unapoenda South kuna charges utatoa.
Mm.
Kwa hiyo ni vyema ikawekwa utaratibu, kuna sehemu zingine ziko watu wanapata nafasi ya kushuti kwa sababu wanaposhuti wanatangaza utalii wa nchi yetu, na kila mtu anatamani kuja.
Mm.
Ila ukiacha hivyo pia inaweka wepesi, hela zetu haziendi nje South. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilifanyika ndio vikasaidia mpaka sisi sasa hivi video zetu zimekuwa ziko hapa. Na tukaona tunapeleka hela nyingi sana South. Tulichofanya sisi tukafungua production hapa Tanzania kwa sababu tunaona kila kitu kinawezekana.
Mm.
Yeah.
Mwanzo ilikuwa kinabana ni access zile. Utaona kushuti sehemu, yani milolongo hairuhusiwi. Yani mtu hata utake kulipa hairuhusiwi.
Yeah.
Lakini wameweka vitu vimekuwa virahisi kana kwamba sasa hivi sasa ukifika pale kuna sehemu zingine of course ina charges kidogo, lakini sehemu zingine ni free kabisa, unatakiwa mwenyewe ushuti kwa sababu ni kutangaza utalii. Kwa hiyo tukaona kama hiyo kila kitu kimekuwa poa, basi sisi tufanye production hapa. Ndio sababu ya kuanzisha production, na sasa hivi video zetu zote nafikiri karibu 80% tunashutia hapa hapa.
Mm.
Kwa maana riziki zetu zimekuwa hazipeleki nchi nyingine tena. Sasa tunasema miundombinu, vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Mm.
Ina maana kungekuwa hakuna kuwekwa access na urahisi wa mtu kushuti hapa, usingeweza hata unafungua production ya nini sasa.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo pia tunashukuru hiyo imetusaidia sana.
Oh yeah.
Na hilo jumba la sanaa kiukweli kama kina sisi tunasubiria sana. Yeah, of course, yeah, Arena na ambayo inakuwa na jumba la sanaa.
Arena hiyo.
Sasa jumba la sanaa ni vitu kama academy hivyo zetu kwenye mpira vile.
Kama academy fulani.
Mm.
Vitu ambavyo mwanzo hatukuwa tuko navyo. Tunaona watu wa kwenye mpira na nini na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Oh yeah.
So namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa sio rahisi, unajua mtu anapokuwa kwenye madaraka makubwa na mkaweka jambo lenu kama wasanii likasikilizwa.
Mm. Mm.
Kweli kweli ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna time ilionekana kuna changamoto kidogo upande wa COSOTA, bodi ya filamu pamoja na yani issue za COSOTA pamoja na bodi ya filamu pamoja na BASATA hizi katikati kuungana hapa, inaonekana kama vile msanii inabidi awe na process ndefu, inabidi awe na kitambulisho BASATA, awe na kitambulisho COSOTA, awe tena na kitambulisho labda bodi ya filamu, wakati kama ni huyu ni msanii angeweza kuwa na ID moja ambayo inaweza kumtambulisha katika mamlaka zote hizo.
Yes.
Ikaja wazo la kama vile hizi tatu ziunganishwe ili kupunguza hizo changamoto za wasanii. Hiyo ina impact gani kwenye industry?
Unajua kiukweli kwa ulivyosema mwanzoni kitambo kidogo kulikuwa kuna yani process ndefu kana kwamba hata kikitokea tatizo hujui unaenda kumvaa nani.
Mm.
Yaani kama sasa hapa mimi nimekwama niende COSOTA, niende BASATA, niende wapi?
Mm. Mm.
Lakini pia nadhani hilo pia wakalitazama wakajaribu kutengenezea system ambayo imekaa ni rahisi. Sasa unajua kabisa kama nikienda sehemu hii maalum kama unapoenda BASATA ndio sehemu yangu mimi ya sanaa pale. Kuna maana kama COSOTA nikutana nayo hapo na vitu vingine.
Mm.
Ambapo kiukweli sisi tunashukuru, na kama sisi yote tunakutana vitu hivyo mara kwa mara kwa sababu tunasafiri, tunakutana na mambo mbalimbali ambayo ili uweze kuthibitika huko lazima kuna vitu vya kiserikali vipatikane. Yes.
Oh yeah.
Okay. Tumeona Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajitoa sana katika jamii. Tumeona katika swala zima la corona unasaidia watu na vitu kama hivyo. Tumeona pia baadhi ya celebrities wanaingia katika siasa. Bwana Ife, tumeona hata meneja wako Babu Tale, swala la ubunge, Kanye West Marekani anagombania urais kwa miaka 5 mbele. Diamond Platnumz kwenye siasa tunaweza kumuona katika sekta hiyo?
Kiukweli kabisa mimi bado sijajiona kwenye siasa, hapana. Mimi kama Mtanzania, mimi ninachofanya tu ni kumuunga mkono mtu yote ambaye namuona kama anaweza kaleta tija. Ila kwa mimi nafikiri sasa hivi inahitajika sana kuwepo kwenye muziki kwa sababu ya kuleta maendeleo kwenye muziki.
Mm. Okay.
Na hususan kama hivi serikali inazidi kuweka wepesi na kutuwekea miundombinu iliyokuwa chanya sisi kutusaidia kwenye muziki. Nafikiri kama na deni kubwa la kuhakikisha natengeneza miundombinu iliyokuwa chanya kwenye muziki ili kesho na kesho kutwa vitu viende sawa. Nakupa mfano.
Mhm.
Wakati tunaanza, jua vitu vingi vilikuwa rahisi kwenye masuala ya kimuziki.
Mm.
Mtu kutoka mpaka aje kumiliki gari inachukua muda mrefu sana. Lakini kulingana na miundombinu iliyotengenezwa na serikali na ambayo imetokea wepesi, sisi tunamiliki malebo.
Mm.
Mtu anaweza katoka kama Zuchu tu sasa hivi anatembea na gari yake sio hata Vanguard ile.
Mm.
Almost milioni 30 au vibana.
Mm.
Ina maana ni miundombinu iliyotengenezwa, na nafikiri bado still na jukumu zito labda kusaidia labda serikali yangu ambayo inafanya miundombinu kuwa rahisi ya Kitanzania kwenye muziki, mimi nisaidie upande huko kwenye sanaa kutengeneza mianya iliyokuwa chanya ili sanaa izidi kukua.
Mm.
Oh yeah.
Yeah.
Umetokea mtaani ile ndichi kabisa, ile loko Tandale, yet you are here now, umefika hapa.
Kweli.
Lakini kule mtaani kuna vijana wengi ambao wana ndoto na vijana wengi wanakuwa wanafanya biashara mbalimbali, wengine wanaingia kwenye biashara za umachinga and stuff like that, lakini hao wana hustle sana kuweza kufikia malengo yao.
Yes.
Now being kama kijana ambaye una influence, una ushauri gani kwa kijana ambaye yuko mtaani?
Yes. Mimi nitaomba nizungumze kitu kimoja. Vijana sisi wote naamini kila mtu Mwenyezi Mungu kamleta hapa ili aje kufanikiwa. Kwa sababu ni umekuja hapa, Mwenyezi Mungu hajakuleta hapa akutese.
Kabisa.
Yeah.
Ila ili ufanikiwe lazima tufanye kazi.
Mm.
Tuongee ukweli kabisa. Mimi kabla kufika hapa nilimshafanya, nilikuwa nasichagui kazi yote nafanya.
Mm.
Kunafanya kazi siku kwenye maviwanda, nilikuwa nafanya kazi moja kwenye kiwanda nilipa shilingi 2000. Nauli juu yangu, chakula juu yangu, naingia asubuhi saa 2 natoka saa 10. Naenda kwenye mabegi yale nafunga na kaloki za namba zile. Buku mbili tunapewa mwenge pale. Sikuchagua, nilikuwa nishafanya kazi kwenye Shell petrol station. Nilikuwa napiga picha zamani mimi, naenda kwenye maharusi napiga picha zitandaza nje. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kuuza mitumba. Tena ikifika kwenye mitumba nakumbuka zamani, unajua bwana, sisi wakati tunafanya shughuli za mitumba sisi
Mm.
sio machinga tulikuwa. Kwa hiyo maana tulikuwa tunakutana na adhma nyingi sana. Kwa sababu tulikuwa kama hatutambuliki si rasmi. Unajua saa kiumachinga zamani kwa kama hatutambuliki rasmi. Yaani mtu anafanya lakini mishemishe za migambo, sio za ni vitu vingi sana, unajua vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini pia kwenye awamu hii kitu ambacho kimefanya ambacho mimi kijana nimekiona na kishukuru, kuwekwa kitambulisho cha mfanyabiashara wadogo wadogo.
Mm.
Nitakwambia faida yake ni kitu gani. Zamani ulikuwa ukifanya biashara kule town, wafanya biashara wadogo wadogo, hizi zinafanyika shughuli, ilikuwa kwa siku lazima uchangie 200. Lazima utoe 200 ujue kwa siku.
Kila siku ya.
Kwa siku ambapo ukiweka kwa mwaka siku 365 sawa sawa shilingi 74,000.
Mm.
Unaona kabisa unatoa 200 lakini kwa mwaka ni shilingi 74,000.
Ni ndogo. Mm.
Alafu inakuwa 74,000 ambayo pia still haina amani, kwa sababu anaweza akaja mgambo akakutimua akakumwagia vitu ukapata mtaji wako hasara mkubwa sana.
Mm.
Lakini nashukuru serikali pia, Mheshimiwa Rais tumshukuru sana na serikali nzima, watu wote, kwa sababu kuwekwa kitambulisho cha shilingi 20,000 kile kwanza kumetengeneza amani kwa wafanyabiashara.
Mm.
Umetoa shilingi 54,000 kwa sababu ilikuwa 74,000, kwa ukilipa 20,000 tafsiri yake ni kwamba umeokoa 54,000. Ukiacha kuokoa 54,000 pia imekutengenezea amani kwamba wewe ninapoenda napokutana na mgambo au polisi ni nini, anaamini chochote kwenye biashara yangu kwa sababu nishapewa garanti na serikali.
Uogopi
Rais amenipa garanti kwamba biashara yangu nifanye kwa amani.
kabisa.
Kwa tafsiri yake ni kwamba wale akina mama ambao sisi ndio wametulea, ambao wanauza au bwana wanauza ni sisi ndio wametulea.
Mm.
Kwa ina maana wanafanya shughuli kwa amani, wanaweza kulea familia zetu kwa amani na biashara zinafanyika kwa amani, kitu ambacho mwanzo hakikuwa hivyo.
Mm.
Oh yeah.
Yes.
Okay. Kwa hichi kipindi chote sasa hivi, kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona kulikuwa mara nyingi kuna malalamiko kwa upande wa wasanii kuonekana wanaonewa, ngoma zinafungiwa na nini, lakini kwa sasa hivi ni kama hicho kitu hakipo tena.
Sawa.
Imeweza kuwasaidia vipi mpaka sasa hivi imekuwa ni rahisi kwa wasanii kutoa kazi zao na zinaenda vizuri na hakuna zile changamoto ambazo zilikuwepo kipindi cha nyuma?
Swali zuri kweli hilo. Kiukweli zamani kulikuwa kuna malalamiko ya nyimbo siku hatukubaniwa nini.
Mm.
Kiukweli sasa hivi zimekuwa sasa hivi zimepungua. Nitarudi pale pale ambapo mtu mwingine anawezekana asielewe. Inapungua kwa sababu ya miundombinu. Nikisema miundombinu namaanisha nini? Mwanzoni unajua, kwanza ilikuwa kiukweli wa Mwenyezi Mungu, ilikuwa vijana kuaminika katika sekta fulani ambazo zinaonekana kama ni nyeti, haikuwa rahisi.
Mm.
Ilikuwa ni ngumu sana. Lakini awamu hivyo fika, Mheshimiwa Magufuli alichokifanyia kwanza, aliwapa watu tofauti tofauti nafasi za kwenye uongozi ambao ni vijana.
Mm.
Lakini ukiacha hivyo, wakina sisi ambao pia tumetokea mtaani, ambao tulionyesha nia njema ya kufanya biashara na kuonesha nia njema kufungua viwanda, kutengeneza riziki, tulipewa nafasi za kuaminika. Kuaminika kwetu kumepelekea sisi mpaka kupata leseni na kufungua media.
Ambao Wasafi TV, Wasafi FM.
Oh yeah.
Media ambayo kwa namna moja au nyingine na kuambia asilimia karibuni 100 imeenda kukata ili masuala fulani kabaniwa, fulani abaniwi, fulani nini, imekuwa hakuna kwa sababu imekuwa mtu asipopigwa kule atapigwa huku, asipopigwa huku atapigwa na mimi sio media hiyo. Na hata kuna wengine pia wamepata nafasi ya kufungua media zao. Media zinapokuwa ziko nyingi na tafsiri maana yake inakuwa kwamba wasanii ili masuala kubaniwa baniwa hakuna.